Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tuna mwingiliano wa mipaka kati ya Songwe na sisi watu wa Nkungungu ambao ni Chunya, kitu ambacho kimefikia wakati kuna watu wakati fulani tunashindwa kuwatawala na kushiriki shughuli za kimaendeleo. Kwa sababu gani? Anapokwenda mtu wa Nkungungu anasema mimi niko Mtanela, anapokwenda mtu wa Mtanela anasema mimi niko Nkungungu. Kwa hiyo changamoto hii imekuwa ni kubwa kweli kweli. Tunaomba kweli kwamba afisa wa ardhi atakapofika kwenye maeneo haya tuone namna gani tunakwenda kutatua changamoto hizi, hasa ikiwemo ile ya Songwe na sisi huku watu wa Chunya.
Ukija kwenye kijiji cha Itumba na watu wa Sangambi na Mbugani pale kwenye kile ule mgawanyiko ule mgogoro, hakuna huduma inayokwenda pale, kwa sababu diwani wa Chalangwa hawezi kwenda pale, diwani wa Sangambi hawezi kwenda pale, wala diwani wa Mbugani hawezi kwenda pale. Ule mgogoro umejikusanya, umekaa kama wale watu wanaishi kama kisiwa, kwa sababu hawajui wapate huduma wapi. Lakini tukumbuke kwamba wale watu ni wananchi ambao walitupigia kura na wanashiriki shughuli za maendeleo, sio wanashiriki kufanya nini. Lakini nilikuwa naomba mwenyekiti, ikiwezekana mtusaidie sasa kupitia wataalamu wanaosema tunakwenda kupima vijiji, kupima, waangalie uhalisia, waendelee na kutatua ile migogoro ambayo iko kwenye maeneo mbalimbali. Ile migogoro itakuwa mwisho wa siku kutatokea ugomvi kati ya kata na kata, lakini pia vijiji na vijiji, hususan kile kijiji kitongoji cha Simba pale Chalangwa na kwenda Sangambi. Kuna kitongoji hakipati huduma kwa sababu Chalangwa wanaambia kwamba sio watu wa Chalangwa. Ukienda Sangambi wanasema sio watu wa Sangambi. Ukienda yani kila mtu anang'ang'ania. Sasa ule mgogoro umekuwa umeendelea kwa muda mrefu mwenyekiti. Nafikiri zaidi ya miaka 10 naendelea. Lini utaisha ule mgogoro? Sasa hivi tunaambia kuna upimaji wa viwanja, hatujapima Chalangwa. Mbona walipima na wakasema kwamba huu mgogoro tumeuachia serikali kuu na mwisho wa siku taarifa zake utazipata, sijui tutazipata wapi. Lakini sasa tunaendelea kusema kijiji cha Chalangwa hakijapimwa. Hakijapimwa vipi mwenyekiti? Labda nisaidiwe. Hawajapima nini pale sasa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, matatizo mgogoro ya ardhi ni mkubwa sana. Naamini kila mmoja anayesimama hapa anaeleza kwenye kata yake. Mimi ningeomba tu ombi langu ni yale yale ambayo yamezungumzwa na wenzangu. Ombi langu ni kwamba ni lini sasa maafisa ardhi wataanza kupita huko vijijini ili migogoro hii ianze kutatuliwa?
Kuna migogoro katika hili zoezi la upimaji wa ardhi wa matumizi bora ya ardhi. Tuna timu ambazo tumeshaziunda. Tuna timu ambayo inaitwa VC Village Council, tuna plan team ambayo ni timu ya halmashauri ya wilaya ya Chunya, lakini pia tuna BLAC ambayo ni baraza la ardhi la vijiji. Hao wote wanashiriki katika hili zoezi. Kwa mimi naamini watu wakishirikishwa vizuri katika hili zoezi, hii migogoro haitaweza kujitokeza kabisa. Inawezekana miaka ya nyuma watu wakawa washiriki kikamilifu katika hili zoezi, pengine ndio imesababisha hii migogoro kuendelea kujitokeza. Hii linaenda sambamba na eneo la Chalangwa Simba Livu alipoongea Mheshimiwa Fide na Mheshimiwa Chapa kwamba kuna eneo ambalo wanagombania kati ya Chalangwa na Sangambi. Katika huo mgogoro inawezekana wananchi hawakushiriki vizuri, ndio maana mgogoro upo, lakini ramani za mpango mji, ramani za upimaji, ramani za vijiji zinaonyesha, na sisi kama maafisa ardhi tumeenda mara nyingi sana kutatua mgogoro. Issue ni kwamba wananchi hawaridhii kile kitu ambacho wanakiona kwenye mchoro, wanasema hawakushirikishwa. Na kwa sababu sisi ramani zinakuwa tayari zipo kwetu na tunatumia zile ramani ambazo zilipimwa toka 2006, hatuwezi tukaenda tofauti na ramani inavyozungumza. Hivyo tuliomba wizara iweze kushughulikia hili jambo kuweza kulitatua. Lakini baada ya kulishughulikia hili jambo, wizara imeleta sasa hayo maeneo yote ni changamoto kuyatangaza kuwa planning area. Kwa hiyo utaratibu mwingine wa kuyapima maeneo hayo kuwa planning area utaendelea.
Uwezeshaji. Kwa mkurugenzi, madokezo yanapokuja, lipeni watu wakatatue migogoro. Kwa kweli mimi namshukuru mtu mmoja ameongea hapa. Kuna migogoro mingine sio hata ya mkuu wa wilaya. Kuna migogoro mingine akiwepo diwani, akiwepo mtendaji wa kata, wakawepo na viongozi wa vitongoji, mgogoro unaisha. Lakini sasa ikiwa migogoro yote ile ya Mwiji na Lualaje, sijui Mwiji na Matwiga, mpaka aende mkuu wa wilaya, sio sawa. Lakini watu wa ardhi wapewe fursa waende wakatatue migogoro, kwa sababu ramani wanazo, watatoa. Na wakati mwingine ni elimu tu, mitaa inapunguza migogoro mingi, lakini swala la vijiji ni jambo ambalo kwa kweli Halikubaliki. Nadhani tulishawaambia, TAMISEMI walishaambiwa. Sasa tuendelee kuwakumbusha kwamba kuwa na vijiji kwenye makao makuu ya wilaya ya Chunya pia ni chanzo cha migogoro. Tunapaswa kuwa na mitaa ambayo itatusaidia kupanga mji wetu vizuri na migogoro midogo midogo inakwisha. Nadhani kuanzia wiki ijayo kama hakutakuwa na mabadiliko, nishamwomba Mheshimiwa DC wa Songwe tukutane na wataalamu wetu wa Chunya na wataalamu wa Songwe waje na ramani zao, twende na ramani zetu. Naamini ule mgogoro utaisha. Tutaweza kujua Kapalala, maeneo ya Kapalala na maeneo ya Chunya tunakatia wapi, lakini pia na mgogoro kati ya Mwaoga. Wiki ijayo Mungu akipenda, kama Mheshimiwa DC kule hatabadilisha ratiba, tutakwenda na wataalamu kwenda kuangalia mgogoro huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, mimi ni shauri mshauri mkurugenzi, hii migogoro midogo midogo ambayo ipo kwa maana Matundasi, Upendo kama alivyosema, ni kiasi tu cha kumwezesha afisa ardhi na watu wake wanakwenda wanaiweka sawa. Kama ikishindikana, basi tutakwenda kamati ya usalama. Kuna nini? Yaani tatizo huwa ni nini? Lakini kikubwa inawezekana pia ni maslahi kwa maana ya mapato ya Simba Leaf ama yaende Sangambi au yaende Chalangwa. Kwa nyewe mnaojua historia vizuri, mimi ninaambiwa watu walioko Simba Leaf ni wale walikuwa wanatoka Chalangwa wanakwenda kulima kule, wakaamua kwenda kuishi. Sasa hawataki wasomeke Sangambi, wao wanataka wasomeke Chalangwa. Sasa wote ni Watanzania, tunaweza kuishi sehemu yoyote. Mimi nadhani tuwasaidie wananchi wale kuelimisha, tunaweza kuishi sehemu yoyote bila kujali ni Chalangwa au ni wapi. Lakini kwa utaratibu huu kama ambavyo amesema afisa ardhi, ninaamini matatizo mengi yataisha. Cha msingi elimu, wananchi wafafanuliwe vizuri na sisi madiwani tufafanuliwe vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.